Polisi ni ishara ya uaminifu wangu kwa umma. Nitakuwa mwaminifu kwa umma na kwa maadili ya kazi za polisi.
Awi? Mambo? Okay, karibuni Tanzania. Habari ya Jinja Uganda. Nikiwa kama kamanda wa mkoa wa Mwanza, bila shaka mission yenu ilianzia siku ile wakati tunawaaga na kuwakabidhi bendera ya nchi yetu mwende mkaipeperushe vyema kule Jinja nchini Uganda, si ndio? The moment mliondoka katika eneo lile ndio the moment mission ile ilianza, na mlifika salama kama ambavyo tumeelezwa, na kila mtu alipangiwa majukumu yake na akatekeleza vyema, na mwisho wa siku sifa zenu zitufikia, na upande wa makao makuu ya jeshi vile vile zilipokea sifa hizo kupitia kwa mkuu mzima wa ile kikundi au kile kikosi ambacho kilienda kule. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa umahiri wenu mkubwa na kazi nzuri ambayo imeifanya na hatimaye kuletea sifa nzuri jeshi la polisi na nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Hongereni sana.
Pasha, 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 panda! Moja wetu, nguvu yetu.
Kwa hiyo kipekee Afande Inspector General amesema nimfikishie salamu zake za pongezi kwenu. Pokeeni salamu hizo kwa sababu mmemtoa kimasomaso yeye kama kiongozi wa jeshi. Kwenda pale kushindana, tuenda pale kushirikiana. Lakini ni mtu ambaye mimi personally ni mtu ambaye napenda mashindano kweli kweli. Yaani mimi unavyoniona napenda kushindana kweli kweli, na always I want to image the winner. Si ndio? Always I want to image the winner. Na uwe na spirit hiyo kwamba always I want to be number one popote pale ulipo. Tumetoka katika vikosi mbalimbali na mikoa mbalimbali tukaungana hapa ikawa familia hii moja. Baadaye tukaungana na majeshi mengine na raia tukawa familia hii. Na tukaenda kule Jinja tukakutana na nchi mbalimbali tukawa familia hii. Na sifa familia ni kupendana na kusaidiana kwenye matatizo. Ndio maana one family, si ndio? Na msemo ule motto wenu, our unit, our strength. Mngekuwa divided, your strength isingekuwepo. Kwa hiyo unit imelead kwenye strength, na strength inakupa kwenye successful, kwenye matokeo mazuri ambayo ndio haya leo tunaweza tukayapima, kwamba kupima matokeo ni namna gani mission yetu ilienda vizuri.
Kwa kweli ilifarijika sana. Zaidi mkuu ni kwamba wakati tunaendelea na shughuli zetu za kufanya kazi, iletewa ujumbe kutoka katika nchi zingine kwamba wangehitaji wapate Watanzania kwenye contingency zao. Tapeleka ujumbe kwa Afande General, tunalo zoezi letu ambalo litakuja hivi karibuni, kama baada ya kumaliza nchi kuchanga zile zitakuwa nchi nyingi zaidi, nchi za EAPCCO ambazo zinajumuisha nchi ambazo sio wanachama wa EAC ziko 14. Na wakati huo tutaongeza madawati, tutakuwa pia na dawati la Interpol ambalo litafanya kazi, na kwa uzoefu tulioupata kamanda, tutahakikisha kwamba afande mkuu wa jeshi hakukosea kuleta hawa vijana kuanzia pale wanapoanza kuestablish ili zile ofisi pamoja na vitendea kazi vitakavyosaidia kwenye hiyo kazi. Wakiwa na umoja huu, nafikiri kwenye hilo zoezi itakuwa ni rahisi sana kwetu.
Hiki kwanza ni kikundi ambacho nimekipika mwenyewe kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi.
Sawa.
Na hawa ni baadhi tu, lakini wako wengine kutokana na namba ambayo tulikuwa tumepewa tumeondoka na sloti hii ndogo. Hii ni platoon moja, tuna platoon zingine 5 ziko nyuma.
Tano ziko nyuma.
Kwa hiyo bado una nguvu kazi. Niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, weledi, na kama siku zote ambavyo tunazungumza, mmechunga afya. Awi. Awa. Wote wamerudi kama walivyokwenda. Lakini haya yote ni kufuata maelekezo, kufuata miongozo, kufuata kanuni za jeshi la polisi.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi kutoka Mashiga ya Uganda. Nilikuwa miongoni mwa hawa maafisa wakaguzi na askari ambao tulikuwa nchini Uganda Jinja kwa ajili ya kufanikisha zoezi la ushirikiano imara kwa mwaka 2022.
Kimsingi zoezi lilikuwa ni zuri kwa sababu yako mambo mengi tumejifunza katika kukabiliana na majanga. Bado kuna masuala ya ugaidi, kuna masuala ya uharamia majini, lakini pia na namna ya kufanya ulinzi wa amani. Masomo yote haya hakika tumeyafanya kwa vitendo.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Mbei Hussein Sauko, miongoni mwa waliohudhuria mafunzo au zoezi la FTX Jinja nchini Uganda. Kwa kweli tumepata mafunzo ambayo yanaweza kutusaidia katika shughuli zetu za kawaida za operation, administration, jinsi ya kuweza kutuliza mihemko ya wananchi na mengineyo mengi.
Afande, tunashukuru sana kwa maelekezo yako, lakini pia kwa nasaha zako kwetu. Tunaahidi utekelezaji, afande. Nidhamu katika kazi, hicho ndio cha msingi kwetu. Asante afande.
Waweja sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.